Unamaanisha nini?
Nakwambia wewe umeuliza vipi?
Beat Zone na Smart Papo Lalila.
Nimekwambia ni yule yule.
Ndio maana nikakwambia vipi kama mvua zitakuwa zinanyesha, ingekuwa sasa tunahesabu tuna mtoto, sema mvua zimekata.
Eh.
Na siku za kwanza ziuzi wamepanda bei huku.
Ah. Mwanangu, unapenda kampani ya watu gani?
Mimi kampani ninayopenda siku zote ni watu ambao wanapenda nisogee kimaendeleo. Yaani watu ambao wanapenda nisogee kimaendeleo ndo kampani yangu. Of course mimi naishi na Smart kiurafiki mtaani, ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya kwangu.
Ndio.
Yaani anapenda The Brain hii vipi?
Ndio.
Hujafanya kitu kile, ungesogea kile.
Mm.
Babu Bagasha ni mtu ambaye anapenda maendeleo yangu. Kwa hiyo mimi rafiki zangu wengi wanapenda maendeleo yangu sababu juzi unanipiga simu unaniambia wewe fanya maarifa ndugu yako kuna kitu kipatikane.
Mm.
Nikasema du, hapa nikifelisha Waruguru hapa. Mbona mziki unarudi huu?
Eh.
Nikaanza kuingia mzigoni. Kwa hiyo napenda rafiki kama hao, ni marafiki ambao wanapenda maendeleo yangu sana.
Maeneo kwanza kutafuta, au sio?
Sema wachache ya kuuza nguo.
Biashara gani unapenda kufanya? Ya kuuza nguo. Kwa nini kuuza nguo?
Unajua kwa sababu gani? Unajua viwalo Zanzibar vimekuwa bei hali. Kwa hiyo kama mwenyewe ukijichanga alafu kwa unauza katika mitandao au kuwaita watu special kwa unauzia inakuwa ni big deal na unasogea kimaisha.
Mm.
Kwa hiyo kibiashara changu ni hicho hapo kabisa.
Ah, eh bana, kwa huko vizuri zaidi.
Nauza chips, nauza chips, nauza.
Ah, kipindi kile ulikuwa unauza chips nasikia.
Mati hii sikukuu tena.
Idi.
Kipindi kile inshallah. Lakini unajua mimi mfanya biashara nimesema Smart usije ukashangaa mzee Lawrence anatengeza gorofa Morogoro, alafu na mimi unanikuta pale ndo kibarua wenu.
Mm.
Usishangae. I gotta find a man and man maker right now.
Okay, niko na The Brain Classic humu ndani tunazungumza kote. Tunapiga story design kama hapo tunakuwa tunaongea mengi kuhusiana na muziki wake kwa ujumla na maisha yake kwa ujumla ambayo anakuwa anaishi.
Yep.
Hivi ukiamkaga asubuhi cha kwanza unafanya nini, kitu gani?
Mimi nikiamka asubuhi early in the morning, kitu cha kwanza ambacho nakuwa nakifanya ni kufungua data.
Ndio.
Nikishamuomba Mungu, nafungua data, nikishafungua data naangalia kitu gani kimehappen.
Mm.
Baada hapo najisogeza zangu chooni. Chooni kuna kazi nyingi siwezi kuzitaja.
Ah.
Chooni kuna kazi nyingi. Japo na kwa silali na mafuta. Lakini kazi chooni kuna kazi nyingi sana.
Ah. Du, kazi zote unafanya. Kwa hiyo zote unazifanya?
Kimoja sina safisha tu choo kwanza. Ushafikiria vibaya.
Hebu nitajie vitu vitatu ambavyo unahisi kwa upande wako vinakupa kero sana ukiwa unavifikiria ukiwa unaviona.
Kitu cha kwanza ni ile hali ambayo naposti picha kali afu najikuta na like ndogo.
Mhm.
Kinanikera sana. Cha pili ambacho kinanikera sana ninapoona mwanamke anajituma sana katika maisha yake.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku kunatokea mwanamume apakate na mzingua eti kwa kujitaini mwanamume ambaye mi hesa ndo maana akanihonga hivi akaachana naye. Kile kitu kinakichukia. Alafu cha pili cha tatu ambacho sikipendi kabisa kukiona ni nikikaa barabarani nikaona a lot of students.
Mm. Mm.
Nimeongea Kiingereza ndugu yangu lakini sijakuacha unakijua wewe.
Ndio.
Watangazaji nini? Yani wanafunzi wengi nikiwaona wanasubiri daladala afu konda na wasukuma da, kile kitu kinanikera sana.
Eh.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Ah. Okay. Huyu ndio The Brain Classic nazungumza naye mengi leo. Kitu gani kinakukera kutoka kwa wasanii wa Zanzibar?
Kitu cha kwanza ambacho kinachonikera kwa sana Zanzibar, mimi nitaanza kuongelea katika fashion.
Ndio.
Ni ile hali ya kutopendeza. Yaani unaweza kumkuta msanii unaweza kumkuta studio, lakini kama kuna mtu labda na kipolo chake cha ngano anaweza kumlipa buku na ambebee ziwe jinsi alivyo.
Mm.
Mimi sema tukinikuta studio hawezi kunituma.
Kwa nini?
Jinsi tunavyojitengenezea brandi.
Eh, unang'aa unapendeza.
Ushafahamu? Nguo zako hizo za mbili zifue.
Eh. Eh.
Sawa, alafu fanyie kitu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ananikera sana Kizanzibari ni hali ya kutokupendeza, yani kwa kushine na vitu vingine. Alafu kitu kingine cha pili ni kutoifuatilia mtu ngoma yake.
Mm.
Mtu anasema mimi ngoma yangu iko swaiba haipigwi. Lakini unachat na Smart na mwana Smart yuko online, shida kumwambia Smart asalamu alaykum baba hapo uko vizuri, atakufikiria.
Ndio.
Alafu kwa hiyo yani kwa fupi hatujui kucheza na mapresenter wasanii. Alafu cha tatu support baina yetu.
Mm.
Ndio. Unaweza kukuta The Brain kaeka ngoma mpya ndio wao wanomposti Maswa Caribbean, Bwayelai, kina Money Crazy, kina nani, kina Hamo Music au kina Flavor, ndio wale wale sisi kwa sisi, lakini kama kwa watu wana matabaka yao. Mimi Sulu wangu Ismaili, mimi Abrami wangu Hemedi.
Mm.
Yaani kuna ule ubinafsi. Mimi Fai Baby wangu nani? Kitu kama kile. Kwa hiyo nataka tuwe sote the team.
Ah, tu mnatakiwa muwe timu moja wasanii wote.
Tuwe team moja sote. Tunaenda.
Okay. Hivi bwana mimi na maswali mengi leo kukuuliza wewe.
Fanya hata tukikabiti tuchane fresh tu leo.
Okay, acha sasa. Acha tukusikilize kwa uimbaji wako kwamba unasema unachana unachana, si ndio?
Naimba na chana
Unaimba unachana. Hebu kwanza nipigie kwanza akapera.
Niweze kukusikia kwamba jinsi gani ulivyo ili watu waweze kukuelewa vyovyote ambavyo unavyoweza, whatever the case. Kwa upande wako wewe, sisi tunataka tupate burudani kutoka kwako moja kwa moja ndani ya 7 FM 101.9. Ni Smart Popo Laila kama kawa, niko na The Brain Classic humu ndani, tunamsikiza moja kwa moja kwa sababu ni mtu ambaye yeye anajiamini sana katika kazi anayoifanya kwa ujumla.
Poa poa.
Kwa hiyo tutaenda kumsikiliza hapa ndani atupigie kapela moja moja fupi hivi, afu tuweze kuona kitu gani kinachokuwa kinawezekana kwa upande wake yeye na sisi pia. Tuzetu hivi mwanangu, hebu watu kusikize na kapela zako kwanza.
Tunaanza kuimba afu tutachana hapa hapa eh?
Eh, sio mbaya.
Poa. Yale maneno maneno nikazani shubili ase, kumbe jasho ananuka vijino, maneno maneno ase, you know be forever niwe naye, na kitaka tanema nitakuwa naye, na za Mungu rehema ashukiwe naye. Nilizani mapenzi ni kama jangwa, kumbe ya Kasimu siku zote ni ya mganga, na yale asmati yatabaki kuwa na papo ndo rangi yake. Wallahi raha.
Tunaenda kurap sio?
Yeah.
Ya, hem nipe basi.
Yo, yo, toka niko mtoto nilikuwa naye mustechi, yani anapetea kwa mustechi, nafanya flow kama vile kizamani, utazani wamepei dirishani na mlangoni, watu wote ajatoka Abrami Sultani kibanda nafanya nini hii maisha kama vile Chabi 6 na shangaa umziki umetoka bado na ziki just a flow omi kama vile niko juu, please baki na midemu chora as a brain tattoo, nachofanya kama kazi sio kizamani, utazani wamepei dirishani na mlangoni. Namshukuru Manani kila siku na nibariki, na tataomba kitu moja nitokwe na ziki. Binadamu siku zote saminiki, ndo maana siku zote rafiki wa mtu ni niki.
Minaji yo.
Wa pili
Okay, bwana sana unaweza kumsikia mshikaji kichana hapa ndani. Design kama hiyo hapa, so kitu kilichokuwepo hata taarabu naimba.
taarabu. Taimba leo. Leo taimba taarabu. Kwa nini sasa afanye nini?
Eh,
Anaitwaje ile nyimbo ya Aslay?
ipi Sabah al-Khair.
Sabalheri. Kwa nini afanye vile situshindwe?
Eh, hebu imba tusikie hapa.
Weka niimbe taarabu. Helwa, helwa, baliamini koni daktari, daktari wa mapenzi.
Mm.
Mashallah, mashallah, ni tabibu hodari wa kuyatibu mapenzi. Wengine huniambia na washo chini ya futi, presha huwa sawia. Kweli alikuwa wangu lakini sasa sinaye. Kweli alikuwa wangu lakini sasa sinaye. Haliwezi penzi langu nimeshaachana naye. Aheri ni mkatae na tunza yangu heshima, na tunza yangu heshima.
Ah.
Wewe sikubadilisha jina. Nimekaza hapo.
Ili jamaa kakaza ili sije kanibadilisha jina.
Vipaji viko vingi, tuweza badilisha sauti yoyote tukafanya tu.
Afu wewe mwanangu una vipaji mwanangu kama 800 hivi.
We mama zungushae, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno. We mama zungushae, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno.
Ah ah.
Nani huyo?
Huyo kwenye kundi la Moto Bendi yule anajiita Enoch Bella.
Enoch Bella. Ni sauti.
Eh.
Itabotushiata ni haosha mamiza. Amenipiga kwa kichwa, amenipiga kwa moyo, sauti moja kubwa. Nani huyo? Mtu mmoja huyo The Brain.
Akia nani? Mnipe.
Bado nini?
Bado nini? Eh, malizia.
Tumeacha nini?
Masai.
Ale, na rafiki nasikiliza Swaiba asubuhi, nasikiliza Smart Pop, naamka na Swaiba FM ile la mabini bosi hapale. Naomba kazi ya ulinzi na naambia Smart nafunga studio usiku. Ale.
Kama hivyo Smart, vipaji viko vingi sana
Ah, ya. Ah. Auza siri sometimes nikikaga nachekaga sana. Cause najua uishiwi cha kufanya.
cha kufanya. Yeah.
Cause najua mjini wanakuambia ukishakuwa na kipaji alafu tena ukajielewa na ukajitambua, kukupi shida.
Bonge
Watu watajua tu kwamba huyu jamaa fulani hivi ambaye anajua nini ambacho anachokuwa anakifanya, au sio?
Ah, kweli Smart.
Mhm. Okay, huyu ndio The Brain Classic niko naye humu ndani. Mzigo wake ushapigwa sana hapa ndani ya studio ya Sweb FM ya 102.9. Cause ni mshikaji ambaye anajua nini ambacho anachokuwa anakifanya. Mzigo wake ni Mada Case ambayo alileta humo ndani, nikaja nikautambulisha, lakini siku ya leo tukaprepare zaidi kwa tukaulilizi kwa pamoja zaidi, kwa sababu atushalilizi tushauachia, lakini sasa yeye mwenyewe leo ndo amekuja rasmi ili tuweze kumjua na kuweza kufahamu nini ambacho kinachoweza kuwepo, au sio? Mzigo ni huu hapa, tunaweza tukausikilize kwa pamoja. Anaufungua, sio leo siwezi kufungua katika maganda yake tayari, au sio?
Ushafunguliwa.
Ushafunguliwa. So leo tuna kizi ilikuwepo ni kuusikiliza naye mwenyewe kwenda nao bamba tu bamba tuweze kujua. Huu mzigo umemshirikisha nani humo ndani?
Yaani na perform live. Au hii ngoma inaitwa Madakesi.
Ndio.
Ah, Madakesi, ukiongelea Madakesi, unajua siku zote tunakuwa na wanawake katika mahusiano, lakini hatujui baadaye kama tukishaachana nao vitu gani vinatokea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kunatokea kitu moja kinaitwa madakesi. Mnaweza mkapigana, mnaweza mkavunjiana vyombo na vitu vingine pia, lakini akiwepo sungura naye avunjiwa chombo.
Ne. Ndio.
Eh?
Kavunja chombo.
Kule kuna Mwarabu Fighter WCB, mimi na jamaa anaitwa Sungura. Fanya fujo uone. Cha kufanya kitu, ngoma inaitwa Mada Case, nimefanya Caribbean.
Ah. Eh.
Producer ni Maswa Caribbean, ngoma nimempa shavu Maswa Caribbean, kila kitu Caribbean, mpaka cover tumetengeneza Caribbean. Kwa hiyo ni ngoma ya Caribbean.
Okay. Wacha tumsikilize The Brain Classic na Mada Kesi. Tutatiririka naye humo ndani afu tuweze kuona nini ambacho kinachokuwa hapo kinaweza kuwa kikawa kizuri kwa tunakuwa pia, cause tunajua mshikaji jinsi gani anavyotiririka kwa uzuri, au sio? Hivyo yani mchanga nguvu ambayo ndio tusikiliza kwa uzuri zaidi, ili tuzana kijanja na Smart Pop ile kama kaka kama da tutakuwa tunawakilisha kinono noma humo ndani. Mzigo ni huu hapa, tuanze tunao mchanga nguvu design hii hapa. Chap hivi yani.
Yeah. Yeah. Eh. Love is a murder case. Mimi nataka niwe nawe. I smoke the cigarette sababu ya stress my darling. Na kama basi tuta celebrate ikiwa hapa umbale. Baby usinipe stress, utanifanya mi wanishanga twende kwenye akili yangu meniganda, amini we pekee ninekupenda, usije niacha ukaenda mwaya. Ah, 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 aprokoto aprokotokoto aprokoto papo aprokotokoto aprokoto paka nizikwe nawe, twende
Abrokoto abrokoto. Abrokoto koto, abrokoto.
baby niwe nawe
Abrokoto, abrokoto koto, abrokoto.
paka nizikwe nawe. Where you from me, but love is murder case. A baby come and tell me if you don't feel me. Nami usinipe stress, ananifanya nipagawe. Vute bangi sijelewe. Baby you are my everything bumba, na nitafanya everything. Yani nia yangu na moyo wangu mpenzi, tuwe mimi nawe. Chunga akili yako, tunza utu wako, nachotaka unielewe. Hey, hey, hey. Penzi samani, tamaduni na mila, chunga samani, sofiti lalila, yeah. Love is a murder case.
Oyo! Wacha, wacha.
Mimi nataka niwe nawe.
Oh, wacha.
Asmoke na sigareti sababu ya stress my darling, anilazie kati, haki ya Mungu simwachi, kashatembea na wangapi niwe na yeye.
Wacha.
Hey, hey, sikia, I'm calling señorita, mimi nakuita mama sita, unapokwenda nitakufata.
Wacha. Ebana.
Oh yeah, yeah, baby niwe nawe paka nizikwe nawe, usinishangae nikakosa para nawe, baby niwe nawe paka nizikwe nawe, usinishangae nikakosa para nawe. The Brain Classic, Masiwa Karibiani, Dami I got you, thank you boy Eli. Aya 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 aya. Sikia, yeah yo
Aha.
yeah yo, oh Toka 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 na toka kimapenzi, lisema nitakuwa na wewe, please baki na mi, we shauri nielewe, ibiti inakata smart zima data, please baki na mi, natamani kukupakata, lete soda lete fa, napiga hizi flow kama vile niko Maka, nafanya flow kama vile kizamani, utazani wamepay dirishani na mlangoni, nafanya flow kama niko na smart, please baki na mi, studio ipangwe mishikaki, unachofanya kama vile uko kwangu, please baki na mi, sababu ndo mchizi wangu.
What? What? What?
Yo, yo, sikia, sikia, sikia.
What?
Hapa ndani usiku tuko kwenye beat zone, utazani wamepei dirishani na mlangoni.
What?
Hapa tuko fiti tena fiti karikiti, smart na spidi kama amevuta. Utazani kila siku kama tuko omi, utazani wamepei dirishani na mlango.
What's that?
Siku zote konda atachungulia nje na tuweka tupande kama vile tuko nje.
What's that? What's that? What's that? What's that? What's that?
Man fongo haujui shemegi na sasa smart ananoga kama vile anodi.
Oh! Oh! Yo!
Sikia tena, sikia tena, sikia tena, sikia tena, sikia.
Uh-huh. Uh-huh.
102.9. Hii ni Swaiba inasikitisha. Swaiba FM kwanza ni ambao iredio imesimama kama vile bao. Wamesimama kila siku na tupenda jamani, please baki na sisi sababu wako mlangoni kuna mapresenta kibao. Wako go hood. Kuna jamaa mmoja anaita sauti ya mdudu yuko mood. Kuna wengine wanaitwa kina Smart au jamaa kwa umbea mi bana siwataki. Kama vile wanatanga kila siku Kasimu wake ni mganga.
Ah!
Humu ndani pia kuna Rami B, kuna kina Samu wote wanakuwa KC, kina watoke na kibao.
Yo! Jump!
Hii redio wametoka masta kibao.
One time!
Kina Jenny sasa hivi hatupo nao, ila Mungu tunaombea dua ashike masikio yao.
Oh yeah!
Humu ndani tulikuwa tuko freshi kama vipi ile fiti karikiti.
Jump!
Hii redio kwanza inatisha sababu gorofa lake si chap kanisa.
Oh! Oh, jump, jump!
Hili gari kila siku tuko good.
Uh-huh.
Utazani kama vile na anodi. Hii redio bwana iko sawa. Smart Beat Zone ndo ameanza kuchachao. Smart Papo akaonekana vuna kipaji kule siku moja kama ile Minaji.
Oh yeah. One time.
Huyu Smart bwana ana kipaji, sauti yake ina fit kama vile ako mangi. Nafanya flow kama vile kizamani.
Oh! Jump, jump.
Utazani kineko na Abrami.
Uh-huh.
Tuzo bora anapewa majani. Unadhani Sultani kwenye mziki atafanya nini?
One time.
Kila time mimi napana kuwa huri. Maisha yangu nimesimama kama nodi. Napiga vitu kama vile Charles Niga na shangaa Smart sauti yako kuna mapresenter wanaiga. Hawe.
Aprokoto, aprokoto, koto, aprokoto, baby niwe nawe, aprokoto, aprokoto, koto, aprokoto.
Aprokoto aprokoto baby niwe nawe aprokoto Sikia, maisha kama safari bado sija ignore. Najitahidi kuzisave to the one to the floor. Just raha, maisha napitia miseto kila deli, wengine watafata pia. Kila siku najikuta kama niko hood. Washikaji zangu wote kumbe ni wa home. We demu unatamani ni kuhonge mwenzako nakosa kula kila siku kama donge.
Chop. Chop, chop. We.
Weka.
Bana dadi sana kama hapa nadhani umeweza kumsikia The Brain Classic mundani anakichanisha anakinukisha kinoma noma kozi ametambaa ametindirika kinoma noma, mimi namsikiliza kwa uzuri zaidi na enjoy kinoma noma cause tuko mundani yani tumbili hivi tunatililisha kinoma noma cause this is ni redio ya watu sio na redio ya wananchi sio wanaenjoy kinoma noma cause watu wanasikilizia kinoma noma pande hizi hapa, au sio?
Yep. Ndio. Sana.
Wewe ambaye unasikilizia kwenye 102.9 unaweza kuuliza swali lako kwa The Brain Classic, simu sita za chap chap kwa haraka kama ulivyozama ilikuwa ni poa zaidi kwangu na kwako pia, kwa sababu muda umetutupa mkono kinoma noma, au sio?
Kweli.
Itakuwa ni poa zaidi ambayo unatusikilizia. Uliza swali lako kwa The Brain Classic humu ndani na kulijibu moja kwa moja. Msikilizaji kwenye line, hello. Hello. Eyo, eyo, eyo.
Jamani ndo sina fan base kabisa.
Fanbase zipo. Naweka hizi.
Sema wewe umeniacha hoi.
Hello. Yeah, fresh. Naongea na napiga simu kutoka wapi?
Sauti ya Dr. Kubu kutoka Tumbatu.
Okay, kutoka mena Tumbatu pande hizo. Dr. Nguba, sio?
Kama kawaida.
Okay, ndugu yangu, okay, ndugu yangu. Uliza swali lako kwa kijana na tuambie vipi kwa upande wako ngoma unaisikiliziaje wewe?
Kwa upande wa ngoma kwanza iko fresh.
Ndio.
Asante.
Na maswali yangu mawili hivi.
Sawa sawa.
Nambari moja inakuja hivi: hivi ni msanii gani aliyemvutia kuingia katika tasnia nzima ya nyimbo ya muziki?
Ya mziki. Yes, yes.
Na nambari mbili ni changamoto gani kubwa aliyoipata ambapo anaingia kwenye muziki?
Kwenye mziki wake.
Baadaye ama nini?
Okay, ni poa sana hivyo yani. Nadhani maswali umeweza kuipata The Brain, unaweza kuyajibu.
Nilipata la mwisho changamoto, la mwanzo kulipata fresh.
La kwanza ameweza kukuuliza ni msanii gani ambaye unamwangalia katika mziki wako unaofanya, ya role model wako inamaanisha.
Role model. Role model yangu mimi Simba.
Simba.
Diamond.
Okay, okay, na kingine ameuliza kuhusiana na mziki wako kwa ujumla, changamoto gani ulizoweza kuzipata kuingia katika mziki?
Maendeleo tunaangalia lakini. Changamoto ni nyingi, maana mpaka nafika hapa pia changamoto, sababu mpaka sasa hivi mimi sina management ni direct, japo sihitaji management kwa sasa. Sababu mwenyewe najikimu kizanzibari Zanzibari hivi.
Yeah.
Lakini pia ni changamoto nyingi, sababu mpaka sasa hivi nataka nishuti video yangu, lakini kuna vitu bado havijakamilika. Kwa hiyo na changamoto nyingi. Kama unataka kunisaidia unaweza kunitafuta Instagram The Brain TZ, Facebook The Brain Brain na sehemu nyingine zote napatikana.
Okay, prime namba swali la kwanza design kama yapo simu ya kwanza. Hapa ni simu ya pili naenda kuipokea msikilizaji kwenye line ya low.
Halo, vipi baba?
Mwangu ni fresh sana, msuka na mwagika kinoma noma, niko na The Brain Classic mundani, uliza swali lako au una mchango unataka kuweza kumpatia mshikaji.
Au hapa bwana, kwanza unaongea na za Bumbwini hapa.
Eh bwana, Bumbwini huko.
Eh, nipo nimetulia kelele kwanza.
Ah, chap, jipange.
Leo sio.
Eh, hivyo yani.
Hivyo unajua hiyo mwanangu.
Ewa.
Ah, kwanza yani huyu jamaa kwanza nimelala nitajikuta kana tikisa kichwa jamaa anapojiacha anakwambia oh 102 inatisha. Ah, yani jamaa upo sawa. Eh.
Asante, asante.
Ewa yani.
Upo sawa, yani mistari yake najikuta ni yani natikisha kichwa, yani usingizi hauji kabisa yani.
Du.
Eh, hivyo yani. Nini?
Eh, ndiyo mzee baba.
Sina swali lolote isipokuwa jamaa nampata kwa yani upo sawa kishenzi yani.
Pamoja sana mzee baba, pande hizo wape hayo washikaji sana. Ah.
Oh, yani tupo.
Okay, poa. Ina mradi sana kama jambo ndio poa zaidi kwa tunakoko pia. Cause hii hapa tumeweza kusikiliza simu ya pili. Naenda kupokea simu ya tatu hapa ndani msikilizaji kwenye namba 0772 102 900 anapendeza zaidi msikilizaji kwenye line hello.
Yes, nakuaje hapo kati?
Kama dawa rinazi mpunga kineti zaidi kama jambo niko na The Brain Classic, uliza swali lako moja kwa moja, nani wapi?
Eh, bwana, hii sauti ya Bin Abbas kutoka Kana kwa Tunisia.
Okay, bina basi uliza swali lako kwa The Brain Classic moja kwa moja.
Sasa bwana, mimi namuuliza mshikaji kwamba kutokana na mipango yake kwamba nitamuona sasa baada ya miaka 2 na kupata mtihani.
Eh. Okay, baada ya miaka 2 utamuona wapi The Brain? Nadhani swali umeweza kulishika kwa uzuri zaidi, naomba tujibu hapa ndani.
Kwa target yangu mimi, kwa miaka 2 mimi nataka ukisikia labda kuna tunzo ya Afrima ya msanii ambaye anatokea.